Shukuru kwanza kwa nyinyi kufika hapa. Tuna jambo TID aliwashirikisha, aliwaita, na tunashukuru kwa nyinyi kufika. Mimi naitwa Ben Koloa, ni manager masoko wa T.I.D na niko hapa kupresent timu nzima ya Nyota 21. Miaka 21 iliyopita Khalid Mohamed maarufu kama T.I.D aliingia rasmi katika tasnia ya muziki na akatoa ngoma nyingi sana zikahit sana, akatanua mipaka, akasogea mpaka kufanya kolabo na wanamuziki wa nje ya nchi mapema sana, na akapitia mambo mengi hapa na pale, akarudi kwenye muziki, akaendelea kusumbua kwenye muziki. Na hivyo mwaka huu 2021 T.I.D anakuwa amefikisha miaka 21 ya muziki wake. Na katika kufurahia hii safari yake yote ya miaka 21, kuna vitu vitatu ambavyo ametuandalia TID. Cha kwanza ni documentary. TID ata release documentary siku za karibuni ambayo inaongelea safari yake ya maisha pamoja na watu wengi wengi sana, wengine mnawafahamu, wengine msiowafahamu. Ina story nyingi sana ambazo zitaenda kuelimisha, kuburudisha, na ni kati ya kitu ambacho ametuandalia T.I.D. Jambo la pili, tunapozungumza siku ya leo tarehe 17 mwezi wa pili, tuta release nyimbo saa 10 jioni katika kipindi cha Traffic Jam cha Clouds FM. Nyimbo hii ningewadokeze kidogo tu, amefanya na rafiki yake wa karibu sana, na naamini itaenda kugonga nyoyo za watu. Jambo jingine, hatoishia tu kwenye nyimbo, atafanya music tour ambayo inaanza Dodoma tarehe 27 mwezi huu katika ukumbi wa Royal Village, na tunaamini kabisa wananchi na wakazi wa Dodoma mtalipokea jambo hili kwa furaha pia kama ambavyo TID anafurahia na nyinyi. Tunapenda kuwashukuru EF Outdoor. Ukifika Dodoma sasa hivi kuna billboards za T.I.D pale Mnyama na tangazo zima la show ya Dodoma itakuwaje, itaendaje. Katika show hii ya Dodoma pia atakuwa na ambatana na wanamuziki kadhaa akiwemo Jinako, Lulu Diva, Lina na Sholo Mwamba pamoja na Domokaya. Wakazi wa Dodoma wajiandae vizuri. So tunawashukuru EF Outdoor kwa sababu ya billboard ambao wametutengenezea pale Dodoma, AFM Radio, A Digital, Clouds Media, The Future, Den Wines na watu wote mnao support muziki wa T.I.D. Sasa ningependa nimkaribishe TID kama ana chochote cha kutueleza kwanza.
Mimi bwana, mengi nafikiri umeyazungumza manager. Wengi wanajua kwamba safari yangu imeendaje. Mnajua kabisa nimepitia mambo mangapi, shida ngapi nimezipitia. Ni uhai wangu ambao nataka niuonyeshe au nishare na nyinyi katika hizi Nyota 21. Kwa hiyo kikubwa nachotaka kusema ni kuomba support. Support kutoka kwa wananchi, support kutoka kwenye taifa ambalo mimi nimeliburudisha kwa miaka 21. Nimeamua niachane na vitu vyote. Nikasema kwamba mimi ni mzuri na naweza kufanya mziki na mziki wangu unaweza kukonga nyoyo za watu. Uhai wangu umepitia mambo mengi sana. Nimetoka tu shule, nimefanya kazi radio, moja kwa moja nimeingia kwenye mziki. Sijaangalia nyuma. Maneno ni mengi, nafanya mambo ya kiuni. Lakini I'm sticking here to the point because nime inspire a lot of these generations ambao wanamuziki wenu wa sasa hivi wote hao. Wote wameniangalia, wamenionyeshea, wamenigeza jinsi ya kuvaa, jinsi ya kufanya, jinsi ya kila kitu. All these swaggers. I am the father of these swaggers. Kwa hiyo tarehe 27 naanza na Dodoma, Royal Village, ndugu zangu wa AFM Radio, Wamenisupport na A Outdoors wamenisupport. Ukiingia sasa hivi Dodoma kuna ma billboards ya mnyama all over the town. Pia ndugu zangu wa Clouds FM nao wamenisupport kwenye hili, na kama alivyosema manager Ben, leo pia nitatoa nyimbo yangu mpya ambayo nimemshirikisha one of my best friends, na pia kesho nitatoa hiyo video ili tu kuonyesha love and support to all my beautiful fans ndani ya Tanzania.
Mimi naitwa DJ Masu, ni Entertainment and Event Manager wa AFM and A Digital, lakini pia ni Entertainment Manager wa Royal Village and Garawa Bar Club 7 Dodoma. Ishu ya maandalizi kwa kweli sasa hivi nimekuwa ni kubwa sana Dodoma, kuna mwitikio mkubwa sana. Mimi mwenyewe sijakuwa na hilo wazo kama Dodoma wangeweza kumpokea T.I.D kama ambavyo wamempokea this time. Wanavyuo wote sasa hivi wanamsubiri T.I.D kwa hamu sana, UDOM, St John, CBE, Mipango, hata wana vitaa pia wanamsubiri T.I.D kwa hamu sana. Na tutakuwa na tour pia akifika Dodoma kule, tutakuwa na tour ya kutembelea vyuo vyote vya Dodoma. Tutakuwa pia na tour ya kutembelea mitaani, tutakutana na baadhi ya vituo vya watoto yatima kwa Dodoma kule. Lakini ishu kubwa yote, maandalizi yako poa sana kwenye nyota 21 za T.I.D.
Dodoma nitakuwepo siku 7 kabla, na kama alivyosema Masu, activation zetu zitaanzia kwenye vyuo. Tukifika pale tutawapatia complimentaries, kwa maana kwamba tunawaalika wao waje wafurahi. Kuna vyuo vyote tutatoa ticket za kuingia for free. Pia tutakula chakula cha mchana na watoto wa mtaani wa Dodoma pale Nyerere Square. Hiyo itakuwa ni siku ya Ijumaa, Siku ya Ijumaa, a day before the main event. Na umezungumzia documentary. Let's get too serious to the documentary. Documentary hii inahusisha siku ya kwanza nimeingia kwenye mziki mpaka leo ambapo nipo. Kwa hiyo it portrayed the story of my life kupitia watu ambao nimefanya nao kazi wengi, ambao nimefanya nao kazi. Na tunafikiria siku ya event, kabla event haijaanza, to premiere hii documentary. Kwa hiyo pale kutakuwa na big screen ya kutosha, watu watakaa wataangalia, na hii documentary iko featured na wasanii wengi wengi sana wakubwa ambao mimi katika industry kwa njia moja au nyingine nimefanya nao kazi. Namzungumzia mtu kama Sebastian Maganga. Nilikutana naye miaka kama 24 iliyopita hivi. Kuna ukumbi unaitwa Silent Inn, na pale tulikuwa tuna battle mimi na Inspector Harun, nani mkali. Sasa mimi nakwambia kipindi hicho mimi sikutoa hata wimbo, sina wimbo. Lakini Inspector alikuwa tayari amerekodi. Ikapigwa pale nani mkali, Silent Inn. Hamna mtu hapa anapajua Silent Inn. Huyu dongo wako Bongo 5 mtoto mdogo kabisa hapajui Silent Inn. Sinza hiyo. Ikapigwa kijani kibichi mimi na Inspector Harun pale. Piga kitu, piga kitu, piga kitu, piga kitu. Ah, nimemkalisha wewe babu. Nikaondoka na kifungu changu. Sema huyo nani promoter akanizima ile hela. Au vipi bana? Sasa akasema uongo yani. Sema promoter kama mchawi kanizima mara 6 mbele. So those are the stories, those are the facts you're going to see kwenye documentary. The real life, the hustling, the rise, the fall. Eh? Labda mtulete maswali tu. Katika hii nyota 21 nimesema nianzie Dodoma na nikasema niingie na listi ambayo it's a comfortable with me to work with. Watu ambao nafanya nao kazi kila siku na watu ambao, kwa hiyo nikaangalia engo zote, nikasema kwenye upande wa female artist ambao wana rock, ambao wakifika pale watafanya mambo makali, nikasema namchukua Lina, pia namchukua na Lulu Diva. Kwa Lulu Diva na Lina wanakuwepo. Na katika mipango ya Singeli, Sholo Mwamba naye niko naye pale, atakuwepo Royal Village. Najua watu wa Singeli lazima waamke sana. Na kwenye mambo ya kisasa kabisa kuna Jinako Warawara, Jinako atakuwepo pale. Na pia Top Band, yani bendi yangu mimi Ndio itakuwa inatumbuiza usiku huo. Na bila kusahau Domokaya atakuwepo, atafanya vitu vyake. Na mimi mwenyewe pia nisisahau, ni msanii pia nitakuwepo. Na tumesema Nyota 21 ni tour ambayo inaanzia Dodoma, lakini our next focus ni Mwanza. Ni kweli kabisa kuna surprise nyingi pia Dodoma, siwezi nikazitaja. There's a lot of surprise. Kuna watu ambao nimefanya nao kazi katika nyimbo zangu zote, all the hit songs, na mnawajua na watatokea, lakini I really want to make a surprise, watu wasijue ni nani. Unashangaa kumbe anaweza kutokea Ngwea anaimba na mimi kwenye hologram. Au vipi bwana? Mambo ya hologram. Unajua eh? Tukae tufikirie. Au unasemaje Madam Lea? Eh? Ngwea anaingia kwenye kiuno, watu wanamshangaa kwenye big screen. Oh my God, Ngwea is back. Oh my God. Swali jingine. Msisahau leo saa 10 nitakuwa kwenye jahazi natambulisha hicho kibao changu. Ni kikali. Watu wanatotoa nyimbo zao. Nyimbo unazisikia huku zinatokea huku. Oh my God, kama nampigia mbuzi gita. Nyimbo gani? Ah, get out of here. Waswahili wanasema nabii kwao wakubariki. Leo Dar es Salaam nikaanza kwa mbwembwe, nikatumia gharama kibao, nikafanya nini nini, ma LD screen. Alafu baadaye wakaja watu 10 tu kuniangalia. Watu wengi wana jealous. Mna jealous na mtu anawaburudisheni. Why is that? Miaka 21 mtu anawaburudisheni tu. Akitokea kwenye gazeti hivi mnacheka pia. Akipata tabu mnacheka. Yani ni entertainment all over yani. Drama. Dodoma naanza nayo kwa sababu ni makao makuu ya nchi hii. Nataka hata serikali ijue kwamba jamaa kijana ni kweli alikuwepo kwenye hizi miaka 21 ya changamoto zote za kutengeneza huu muziki kufikia kwenye eneo hili. So I need their blessings as well. Nahitaji baraka za serikali, wizara yangu ambayo inanihusu kabisa, Wizara ya Habari na Utamaduni. Kama Dr. Abasi ananisikia sasa hivi, ajue kabisa hii miaka 21 ambayo mimi nimeifanya huu muziki wangu, I was working for Tanzanians. Waliniajiri mimi to give them good times. Kuna watu wametumia miziki yangu kufanyia mambo mengi mazuri. Kuna watu wametongozea, wameoa, madaftari yameandika zeze, kamtumia mpenzi wake. Mimi nikiwadai je? Niwadai? Watu kibao, wengine mawaziri. Hiyo ni uchune tu. Mimi na uchuna bwana, I'm never going to mention you guys. Lakini ni Dar es Salaam nitakuja. Na Dar es Salaam nataka iwe sehemu ya mwisho kwa sababu tunataka tuoneshe tofauti ya wasanii wa kizazi hiki ambao wanabebwa sana na propaganda za social media, lakini ukiwaweka kwenye stage, ukiwaambia fanya show, imba nyimbo yako, mtu anaimba kama sio nyimbo yake, anapiga kelele, sababu ni studio artist. Yeye anategemea tu. Sisi we are born with this thing, we are talented, it's a bless. When you deliver it, mtu anasisimka. So that's what I want to do for you guys in Dar es Salaam. Lakini Dodoma, jamani jamani. Hapa mjini Dar es Salaam tuna media tour pia. Tuna media tour, ndio maana leo tumefanya press. Tuna media tour, tutakwenda kwenye radio zote ambazo zimewahi kupiga mziki wa T.I.D. Alafu kuna surprise moja kwa sababu nilishafanya kazi Magic FM. Nitahost kipindi Magic FM. Nitahost kipindi kizima pale siku nzima. Kwa hiyo kama mnapenda kusikia flavor za T.I.D, mtanisikiza kwenye Magic FM one of these few days. Media za Dar es Salaam mimi ndo zimenitengeneza. Ndio maana naitwa Top in Dar. Sijaitwa Top in Dodoma. Nitakuwa Top in Dodoma soon. Anyways, I don't want to talk.